Sasa umefika muda ambao lazima tuanze kuitumia stendi yetu, tuanze kutumia soko letu, tuanze kutumia kituo chetu cha maroli na tuanze kutumia Chinangali Recreation Center. Na hii kwa kweli kwa wana Dodoma sijui, lakini jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie. Kazi amefanya Mheshimiwa Rais, kazi kubwa, yani kuimaliza ndani ya miaka 4 na miradi mingine mikubwa inajengwa. Mimi nadhani tunatakiwa tumsaidie Mheshimiwa Rais ili aendelee kutuletea miradi mikubwa kama hii katika mkoa wetu wa Dodoma. Sasa la kwanza, baada ya kupata hii taarifa na kwamba mimi na wenzangu tumejiridhisha kama alivyowasilisha mkurugenzi wa wilaya na kanikabidhi kwamba kituo cha mabasi kipo tayari kuanza kazi, kwa sababu hata baada ya kufanya mimi ziara nilijiridhisha kwamba huduma muhimu zote zipo, ikiwemo maji, ikiwemo umeme, lakini kuna kituo cha polisi, kuna huduma za usafi, huduma zote zipo. Kwa hiyo tukawaagiza wenzetu sasa wafanye ule mgao. Lakini hata baada ya kamati kufanya mapendekezo yake, wilaya imenithibitishia kwamba imekaa na wafanyabiashara, na kundi muhimu sana ni la watoa huduma pale kwenye kituo cha mabasi ambalo ni owners wa wale mabasi, kwamba wameridhia na wamekwisha chukua nini mgao wao na wako tayari kuhamia pale. Kwa maana hiyo, maelekezo ya mkoa ni kwamba kuanzia tarehe 8, yani Jumatatu, mabasi yote ya mikoani yawe yamehamia stendi mpya ya mabasi iliyojengwa hapa Dodoma kuanzia tarehe 8 Jumatatu, kwa sababu wenye mabasi wote wameridhia na wako tayari, na kwa sababu wanafahamu sehemu walizokuwa na operate walikuwa napewa vibali zilikuwa temporary, kituo kimeshakamilika. Kwa kuanzia Jumatatu mabasi yote yaendayo mikoani yawe yamehamia kwenye kituo chetu kikuu cha mabasi. Lakini kwa kuwa tunafahamu, namba 2, hawa wenye mabasi wakati sisi tunajenga kituo kile kipya, na baada ya kuwaondoa hapa mjini, baada ya wenzetu wa TRL kuchukua eneo, tuliwahamishia na 8 na 8 hapakutosha, kwa wako walioanzisha terminal zao kwa kupata kibali kwa mkurugenzi vya muda wa miezi 6. Kwa hiyo namba 2 tunasema terminal zote zilizokuwa zinatumika kabla ya hapo tunazipa muda hadi tarehe 7, yani muda wa mwezi mmoja, mwezi wa 7, kwa maana kwamba kwenye zile terminal wanaweza kafanya shughuli za kushusha abiria, kupandisha abiria, kukata tiketi mpaka tarehe 7 mwezi wa ngapi? Wa 7. Lakini utaratibu wetu ni kwamba lazima aanzie wapi? Kwenye kituo kikuu cha nini? Cha mabasi ambacho ndio kile kipya. Baada ya hizo siku 30 hizo terminal hazitaruhusiwa kupakia wala kushusha abiria, vitakuwa sio vituo, sio terminal tena, ila wenye terminal watazitumia kama sehemu ya kufanya service magari wakitaka au kupaki magari yao. Sijui kama mmenielewa waandishi wa habari. That's the point. Kwa tunatoa mwezi mmoja kwa sababu abiria hawakujiandaa. Wako ambao wanajua na atakwenda kukata tiketi kwa Shabibu au kwa nani, waendelee kwa muda wa mwezi ngapi? Wa mwezi mmoja, lakini wakiwapa taarifa kwamba kuanzia tarehe 7 masuala ya tiketi yote ni kule kituo kikubwa, kupandia kituo kikubwa, na kwenye vituo ambavyo vitakuwa vimekuwa located na wenzetu wa nani wale Sumatra, ambao kwamba kama unaenda Arusha vituo kuanzia hapa katikati ya jiji viko sehemu gani ambavyo anakwenda na piki watu asubuhi. Hiyo itabaki kama ilivyokuwa kwenye utaratibu wetu. Hilo nilidhani ni la jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Mkurugenzi ameshalisema na tunashukuru sana, tulikaa siku moja hapa tukapata mawazo mazuri sana kwa viongozi kwamba kuanzia hiyo hiyo tarehe 8 soko kuu la Dungai linaanza kutumika. Na litaanza kutumika vipi? Tunataka magari yote ya mizigo au maroli yenye uzito zaidi ya tani 3 yawe yamehamia kituo cha hawa wamehamia kituo cha kupaki maroli kule nani kule Nala. Kwa ifikapo tarehe 8 mwezi wa 6 magari yote ya mizigo au maroli yenye zaidi ya tani 3 yawe yamehamia kituo cha kupaki maroli cha Nala, na mkurugenzi amelisema. Kwa hiyo tutawaomba wenzetu wa Sumatra na RTO, jiji mtusaidie, na hawa watu ni lazima wapewe, sio kwa taarifa ninayosema mimi hapa tu, pia ya kimaandishi, kuwe na notes ambao wataseviwa wote, hii ya jumla. Mmenielewa? Ya, nadhani rasmi tunaweza kushiriki. Lakini kwenye soko letu nalo lazima lianze kutumika tarehe ngapi? Tarehe 8. Sasa litaanza vipi? Tunataka mizigo yote ya matunda au nafaka zile za jumla kuanzia tarehe 8 zianze kushushwa kwenye soko kuu la Job Ndugai ili zilishe masoko mengine ya jiji. Kwa hiyo tunategemea wale wanaonunua jumla watakwenda pale kwa Job Ndugai watanunua, sasa ndio watakwenda kwenye masoko mengine kuanza kufanya hizo biashara. Kwa maana hiyo wataacha nafasi za huku kuwaachia wajasiriamali wengine kule Majengo na maeneo mengine wafanye biashara zao kwa raha zaidi. Maana ilikuwa vigumu sana, hapo hapo nafanya jumla, hapo hapo kuna watu wanauza. Ilileta msongamano ambao haukuwa na maana. Wakati tunahamisha daladala, zilikuwa na daladala 8. Na wako ambao katika maombi yale wamefanikiwa kupata kwenye kituo kikubwa cha mabasi. Kwa jambo la kwanza, Nane Nane itaendelea kuoperate kile kituo. Kitaendelea kuoperate kama kituo cha daladala, na zile daladala zilizokuwa zinaingia pale zitaendelea kufanya kazi, na kutakuwa na kituo kwenye soko kubwa, kwenye stendi na soko kubwa ambacho kimekuwa linked, kwa hiyo ambapo wameweka nafasi, kwa sababu mpaka sasa hatuna kituo rasmi kilichojengwa cha daladala. Naamini kwamba jiji wanatafuta fedha wapate eneo wajenge purposely kwa ajili ya nini jamani? Daladala. Lakini kwa sasa kutakuwa na kituo kwenye stendi kuu, kutakuwa na kituo pale kwenye soko, na kutakuwa na kituo cha Nane Nane kitaendelea kutumika. Nadhani mmenielewa hivyo. Kitaendelea kutumika, na kwa maana hiyo huduma zitaendelea kutolewa. Kwa maana hiyo hata wafanyabiashara ambao hawakupata vibanda kwenye soko kuu au hawakupata vibanda kwenye Nane Nane na mimi kwenye stendi wataendelea kuoperate pale Nane Nane. Itakapokuwa tumejenga stendi ya daladala, ndio matumizi ya shughuli zote pale Nane Nane yatasizi. Nane Nane itabaki kwa shughuli zilizokuwa zimepangwa za shughuli zetu za nini za maonyesho ya Nane Nane. Sisi mkoa wa Dodoma, mkurugenzi ameeleza katika hiyo package ya mradi mkubwa ambao umehusisha stendi, soko, recreation center, upanuzi wa barabara na kituo cha maroli, imegharimu bilioni 89. Ni fedha nyingi na ni mradi mkubwa. Mimi naamini kwa niaba yenu, kila mwana Dodoma nikimuona lazima ataniambia nenda kamshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba yetu. Haikuwahi kutokea, wote ni mashahidi, haijawahi kutokea katika awamu moja ukajenga kwenye mkoa mmoja ukajenga stendi kubwa ya kimataifa ya kisasa, ukajenga soko kubwa la kimataifa la kisasa, ukajenga kituo cha mabasi yani maroli, lakini ukajenga na recreation center kwenye mradi mmoja wa bilioni 89.
katika awamu moja ambayo hata miaka 5 bado hatujafikisha. Kwa hiyo ni miaka 4 na ushee miradi imekamilika. Na yote hii imeanza baada ya maamuzi yake ya kuhamisha serikali makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Kwa naomba kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mradi huu mkubwa. Lakini wana Dodoma pia wangeniambia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ni miradi baadhi tu, lakini tunayo miradi mikubwa ambayo tayari utekelezaji wake umeanza. Ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa ambao kila mtu kwa masikio yake amesikia kwamba fedha zimekwisha tengwa, mchakato wa manunuzi ndio unaendelea na eneo limekwisha tengwa, wananchi wamekwisha lipa fidia. Kwa tunaamini kwamba huu mradi tayari tunao. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ni mradi mkubwa, lakini hata uwanja tulio nao kama mtakumbuka umeboreshwa, haukuwa hivyo. Umeboreshwa, sasa hivi zinatua ndege mpaka usiku. Ni kazi ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndani ya miaka 4 point kama point 6. Haijawahi kutokea. Lakini sisi katika mkoa wetu wa Dodoma tunao mradi mkubwa unaokuja ambao haupo, na nadhani katika East Africa haupo hata katika lililokuwa jiji letu la Dar es Salaam. Ni ujenzi wa barabara ya mzunguko ya kilomita 110 ambayo tayari michoro ilishapitishwa, fedha zimekwishapatikana, kinachokamilishwa ni mchakato wa manunuzi ili ujenzi uanze. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Haya ni machache, lakini nenda kwenye sekta ya afya ndugu zangu. Kwa mkoa wa Dodoma, nataka tuongelee sisi Dodoma tu. Mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, wakati ndo naanza katuo, nilikwenda nikakuta na Mtumbo hawana hospitali ya wilaya, kule Nyasa hawana hospitali ya wilaya. Tukawa tunaandika rasi kwenye tunapopeleka budget ndio wanaanza mnaweka maombi ya nyongeza, wanasema ni supplementary budget, kwa sababu hamwezi kuingiza kwenye budget. Lakini yeye akaja akasema lazima tujenge mahospitali ya wilaya. Nimekuja katika mkoa wangu wa Dodoma, hivi wapi unaweza kujenga hospitali tatu za wilaya katika awamu moja? Jamani, mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe. Kweli kabisa. Haya ni maajabu. Hospitali tatu zinajengwa Dodoma. Tumejenga Chamwino kule Mlowa, tumejenga Chemba pale mjini na tunajenga Bahi. Lakini katuongezea hospitali ya 4 ya Uhuru ambayo inajengwa pale Chamwino. Na ni miradi yenye fedha nyingi, 1.5 bilioni kila hospitali. Bado hujaweka mashine, hujaweka vitendea kazi, kwa hiyo itakwenda kwenye bilioni 3 na kitu. Na zote zina majengo sio chini ya 7 6. Tumeshuhudia maabara, tumeshuhudia wodi za wazazi, tumeshuhudia wodi za watoto, tumeshuhudia vitu mbalimbali ambavyo vimejengwa na wakati wote zinaanza kutumika. Kwa hiyo hiyo ni sekta tu ya afya. Kajenga vituo vya afya mkoa wa Dodoma 22 nadhani Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini mimi nisimshukuru kwa niaba yenu? Nadhani nina kila sababu za kumshukuru kwa haya ambayo nimeweza kuyataja, lakini najua mengi nikiyaorodhesha, tukienda kwenye jiji, tukienda kila wilaya kuna lami zinajengwa kilomita 2, kilomita 3, kila makao makuu ya wilaya kuna barabara za lami. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, katibu tawala, mkuu wa wilaya, viongozi wote mliopo, naomba kwa niaba yenu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa kwa mkoa wa Dodoma ambao ameuonyesha kuanzia maamuzi yake ya kuhamishia serikali ya nchi katika makao makuu ya nchi, ambayo ndio inaleta miradi yote hii mikubwa ili kufanya Dodoma liwe jiji la kisasa la karne ya 21 ambalo linaweza likashindana na majiji mengine duniani. Maana unapokuwa na miundombinu kama hii ya kisasa utashindana na majiji mengine kwa kuvutia uwekezaji katika makao makuu ya nchi, kwa sababu utakuwa na maji, utakuwa na umeme, utakuwa na miundombinu mbalimbali ikiwemo viwanja vya ndege vinavyovutia watu kuwekeza katika mji huu ili wafanye shughuli zao bila matatizo. Mahala pengine unakuta hata nagombana tu mradi hauendi. Ujue hapa kuna kitu. Hawa mradi ulikwenda wakati wote, ugomvi uliotokea ilikuwa ni wakati fedha zimechelewa. Ndio nimeona mimi tukaungana wote, mimi rasi na mkuu wa wilaya kufuatilia mkurugenzi, hela zilipwe na mradi umetekelezwa kwa wakati.
Umeshakamilika. Kwa hiyo nataka nikupongeze mkurugenzi, mkuu wa wilaya na wakuu wa idara wote waliokuwa wanasimamia, lakini tumshukuru sana tena sana waziri wetu wa TAMISEMI ambaye wakati wote alikuwa na sisi, wakati wote alikuwa anakuja kukagua, anatutembelea, anatuguide. Kwa hiyo tumefanya kazi very collectively. Mheshimiwa Rasi wakati wote anafuatilia, anaratibu, ndio maana mradi huu umekamilika. Angetokea mmoja anataka zile 100% hapa pasingeeleweka. Tungekuwa tunatupiana mara huyu kakutwa na hiki, mara kuna michoro, mara kuna nini. Na wapongezeni sana, jambo ambalo mimi nimefarijika sana. Nataka nipongeze kamati ambayo uliunda mkurugenzi, ambayo ndio imeandaa hii proposal na mgawanyo uliofanyika namna ya kutumia. Ndugu yangu Dr. Komba, hongera sana na kamati yako. Mmefanya kazi nzuri. Tumekutana mara tatu kwa wanaokumbuka. Mara ya kwanza tulikuwa introduce zile terms ambazo kamati hii itafanya kazi. Jiji unakumbuka Mkwela tulifanya kwenu pale. Mara ya pili tumekuja tukapewa mchanganuo walivyofanya na wanaofikiria kuendelea. Na mara ya tatu juzi ndio ikaja kazi kwa presented, na sisi tukasema sasa mkaongeze hivi, ndio kitabu kimetokea hicho kinachoonyesha jina, kila orodha ya mtu aliyeomba, jina lake, aliomba nini na kwa nini amekosa, imo kwenye kile kitabu. Tulisema kila aliyeomba ajulikane, sio kwamba tu walioomba akapewa ndio wajulikane. Tunataka ile raw data, wote wapo pale, wote walioomba na kwa sababu gani hakufanya nini, hakupata, ili kama mtu hakuridhika aweze kujiuliza kwenye zile sababu na aweze kukata rufaa yake. Kwa hiyo nataka nikushukuru sana Komba kwa kazi yako nzuri, lakini niwashukuru sana sana, sio kwa maana ya mwisho au kwa umuhimu, wote ni muhimu, ni waandishi wa habari. Wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu jamani, wametangaza hii miradi toka tumeanza, toka hiyo mkandarasi anaweka sijui nini zile, kila unapokwenda kutembelea, akienda mheshimiwa waziri, akienda mkurugenzi, akienda mkuu wa wilaya, kulikuwa na migomo kule ya wafanyakazi, mkuu wa wilaya akaenda kuitatua, waandishi wa habari walikuwa pamoja pale. Hongereni waandishi wa habari, mmefanya kazi kubwa. Kwa kifupi, tumejenga sote haya majengo, tumefanikiwa kwa pamoja, hongereni sana. Na naamini kwa sababu tumefanya kazi pamoja kumsaidia Mheshimiwa Rais, basi tutasimamia vizuri ili sasa yalete yale matunda ambayo tumeyadhamiria.